Islamic Foundation kwa namna ambavyo wanaendelea kuweka alama katika mioyo ya Watanzania, kuweka alama lakini kuweka akiba ya kesho kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyekiti, na kupongeza sana pamoja na wote wa Islamic Foundation. Lakini vile vile niwapongeze waliosimamia huu mradi. Kwa kweli moja ya misikiti bora unapoizungumza katika nchi yetu na katika mkoa wetu, huwezi kuacha kutaja huu msikiti ambao leo tuko hapa. Ni moja ya misikiti bora, na wapongezeni sana mliosimamia. Kwa sisi kule kwenye serikali, cha kwanza huwa tunaangalia value for money, thamani ya pesa ukilinganisha na hii miundombinu ambayo iliyokuwepo. Na ukiangalia kuanzia majengo, lakini miundombinu ambayo ilikuwepo, zulia, lakini hata kipaza sauti ambacho nazungumza nacho hapa ni vitu vya kisasa. Ni jambo la kuwapongeza Islamic Foundation na wale wote ambao wamesimamia. Hakika Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuendelea kuwapa nguvu kufanya kwa ukubwa na upana wake. Kipekee, kwa niaba ya serikali, mimi naweza kusema maneno machache. Jambo la kwanza, kama tunavyofahamu, tunu pekee tuliyokuwa nayo ni amani na usalama. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, tuendelee kudumisha amani na usalama tuliokuwa nao. Na namna pekee ya kuendelea kudumisha amani ni kuendelea kuzungumza yale mema ambayo Mwenyezi Mungu kila siku anatukumbusha. Lakini vile vile, kwa mfano tukichukulia katika wilaya zetu hizi mbili, Tarime na Rorya, ambayo mimi nimepata dhamana ya kuiongoza, bado ni kanda maalum. Lakini kanda maalum maana yake tunaendelea kuimarisha ulinzi na usalama ambao kupitia vyombo vya dola ndio jukumu letu. Lakini namna pekee pia ya kuimarisha ulinzi na usalama wa wilaya zetu ni kuendelea kukumbushana yale mema, kuendelea kuwakumbusha ndugu zetu kurudi kufanya ibada. Hiyo ndo naamini namna pekee ambayo tutaendelea kulinda na kutunza usalama wetu. Kwa hiyo vijana wenzangu, lakini na jamii kiujumla, tukirudi katika nyumba za ibada, tukikumbushana yale yote mema, tukiendelea kuelimishana na kuhamasishana juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafsiri yake ndio tutaendelea kulinda jamii zetu, amani itaendelea kuwepo na usalama katika wilaya zetu na mkoa na taifa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikisha kuweza kuifikia hii siku ya leo, lakini katika msikiti huu wa kisasa, jambo ambalo tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taasisi yetu ya The Islamic Foundation kuweza kuahidi na kuweza kutimiza jambo hili mpaka siku ya leo. Hili ni jambo ambalo kwetu sisi kama viongozi tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia shukrani nyingi kwenu ambao mmeweza kufanikisha kusimamia suala hili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, hapana vingine, wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa pongezi wale wajenzi wa msikiti, anawapa tahania, anasema man bana lillahi masjida, atakayemjengea Mwenyezi Mungu msikiti, walau kamifhasi qatati bana Allahu baita fil janna, yeyote atakayemjengea Mwenyezi Mungu msikiti, msikiti wenyewe ujapokuwa mdogo kama kiota cha ndege, malipo yake Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Tunakutarajia Mheshimiwa Halifa ni katika hao kwamba na wewe Mwenyezi Mungu kwa vile umetekeleza maelekezo ya Mtume, tunakutarajia kwamba katika watu watakaojengewa nyumba na wewe upo, sababu umetujengea msikiti mzuri sana.
Umeipamba Tarime.
Imeshafanya nini? Kiufupi tu kwamba taasisi ya Islamic Foundation imeshachimba visima 3000 katika nchi. Tushajenga misikiti zaidi ya 1500. Tuna watoto yatima 953 tunalea. Na utaratibu wa yatima kwamba akishabalehe huwa ile sponsorship yake inakatwa, lakini Islamic Foundation na utaratibu maalum kwamba watoto tunawafikisha mpaka university. Na kwa bahati nzuri sasa hivi tuna watoto wengine wameshamaliza university na wanafanya kazi katika idara mbalimbali za Islamic Foundation. Vile vile Islamic Foundation inamiliki vyombo vya habari vya Imani, TV Imani, Radio Imani na gazeti la Imani. Vile vile Islamic Foundation ina shule 7 nchini. Shule za secular inafuata mitaala ya Wizara ya Elimu, lakini vile vile kuna Kiarabu na dini inafundisha ndani yake. Na vile vile Islamic Foundation ina mali za Kiislamu 7 nchini, sehemu mbalimbali. Na vile vile ina misaada ya muda wanaita seasonal aid kama vile iftar, kama leo inshallah tutagawa kwa wahitaji nje hapo, na mambo mengi mbalimbali ambayo mengine pia tunafanya na serikali. Ndugu zanguni katika imani, tunafahamu kwamba hiki tulichotoa hakikidhi mahitaji yote ya Ramadhani, lakini kitasaidia. Tunataka mfahamu tu kwamba hii sehemu mlopata ni sehemu ambayo Watanzania wengine wamepata katika mikoa mingine. Yaani wajibu kama hizi zimetolewa takriban karibu watu familia zaidi ya 700 zimenufaika na hii program ambayo tumeitoa, na gharama zake hizi kwa zote ukizipiga inafika karibu milioni 171. Kwa hiyo tumeona kwamba kugawa sehemu moja peke yake kweli itasaidia watu kwa ujumla, lakini kwa kweli tatizo tuko nalo Tanzania kwamba wahitaji ni wengi kuliko watoaji. Kwa hiyo naomba tukinae na hiki kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu atatufungulia. Tuombeeni dua na tuombee dua wale ambao wametoa, ili mwakani wazidi kutoa ili tuweze kutoa zaidi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema limashkur qalil mashkur kathir.
100 peke yake. Wale ambao hawajapata watusamee, sisi sio wakamilifu, kwa sababu hicho ambacho kimeandaliwa ndicho ambacho kila mmoja wetu katika wale watu 100 wamepata. Pale tulipokosea, sisi ni binadamu, mtusamee kwa sababu hatukuwa na nia hiyo. Ndugu zangu, wale waliotoka nje ya mji wa Tarime, niwaombe sana tuvumiliane kwa yote. Wale walioko kwenye mji huu wa Tarime, mtusamee vile vile. Tutaendelea kuratibu kuhakikisha mambo haya yanakaa vizuri. Ndugu zangu katika imani, hawa waliopata, ndugu zangu, wewe umepata, ifikie sehemu umuone muhitaji mwingine uweze kumsaidia. Na waomba kwa hilo.
Viongozi wa dini tushirikiane sana, kwa sababu huu ugonjwa au maradhi ambayo yanaendelea duniani sasa hivi, labda niyazungumze wazi tu ya ushoga. Haya maradhi yapo katika majumba ambayo wewe huwezi kutegemea. Kwa hiyo sasa sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba viongozi wa dini tunalikemea, kwa sababu hili jambo linaweza kuathiri na inaweza likaharibu sana taifa letu. Tunaweza tukajikuta kwamba hapo baadaye hatuna wanaume waliokuwa sawasawa ambayo wanashika hii nchi, au akina mama waliokuwa sawasawa ambao ni wazazi kweli kweli. Kwa hiyo hili ni jukumu letu wote. Usione mtoto mwenzio anaharibikiwa, wewe ukakaa unacheka, kumbe hujui na kwako nako kunaharibika. Kwa hiyo tujitahidi sana viongozi wa dini kulikemea hili jambo na kuhakikisha kwamba tunalisimamia, na especially tuangalie sana mashuleni mwetu. Mashuleni ndio panatumika sana kuharibu watoto wetu. Kwa hiyo kwa kushirikiana sisi viongozi wa dini tunaamini wazi kabisa na Mwenyezi Mungu kutusaidia ili swala tutaliweza kulidhibiti nchini Tanzania. Na vile vile serikali yetu tunaiomba iunge mkono sana sana katika vita hii ambayo inatuathiri taifa letu.
Bismillahirrahmanirrahim. Taarifa ya ujenzi wa msikiti wa Uthman bin Affan Tarime Mara, mradi namba 202203. Kuanza ujenzi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022. Hiyo ilikuwa ni kupima msingi. Tumekamilisha ujenzi tarehe 15 mwezi wa 3 2023 na kutandika mazulia kwa ajili ya kuanza ibada. Gharama za ujenzi za msikiti huu ni Milioni 191,735,584. Gharama za fundi, vigae, spika, vipaza sauti vya msikiti, mazulia, mchoraji na mpimaji wa jengo. Gharama hizi zimelipwa na ofisi yetu Morogoro, kwa maana ofisi ya makao makuu. Hiyo hatujajumlisha hapa. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa mwenyekiti wetu wa taasisi yetu ya The Islamic Foundation kwa kuamua kuleta mradi huu hapa Tarime Mara.